Mambo ya Mungu na manabii wa uongo wameanza kutokea. Nyakati tulizo nazo ndizo nyakati za mwisho, maneno yaliyoandikwa yameanza kutimia. Watu wanapenda anasa kuliko mambo ya Mungu, na manabii wa uongo wameanza kutokea.
Ndugu zangu tambua, elewa,
Pia utafakari kwa maamuzi sahihi.
Ufalme wa Mungu mbinguni
utatekwa na wenye nguvu. Ndugu zangu tambua hilo.
Ndugu zangu tambua, elewa,
Pia utafakari kwa maamuzi sahihi.
Ufalme wa Mungu mbinguni
utatekwa na wenye nguvu. Ndugu zangu tambua hilo. Makanisa ya siku hizi yamekuwa ya biashara, yanahubiri utoaji kuliko kutubu. Tatizo pesa, pesa, tatizo pesa. Mungu amesahaulika. Timotheo wa pili 3 mstari wa 1, Biblia yenyewe yaeleza watu watapenda fedha, wenye kujisifu sana, wasoti wazazi, wasopenda kujifunza, bali wewe upataye mafundisho na mwenendo wa Mungu Baba, ndiwe utachukuliwa mbinguni. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndugu.
Ndugu zangu tambua, elewa,
Pia utafakari kwa maamuzi sahihi.
Ufalme wa Mungu mbinguni
utatekwa na wenye nguvu. Ndugu zangu tambua hilo.
Ndugu zangu tambua, elewa,
Pia utafakari kwa maamuzi sahihi.
Ufalme wa Mungu mbinguni
utatekwa na wenye nguvu. Ndugu zangu tambua hilo.
Ndugu zangu tambua, elewa,
Pia utafakari kwa maamuzi sahihi.
Ufalme wa Mungu mbinguni
utatekwa na wenye nguvu. Ndugu zangu tambua hilo.
Ndugu zangu tambua, elewa,
Pia utafakari kwa maamuzi sahihi.
Ufalme wa Mungu mbinguni
utatekwa na wenye